Nimeona Soprano analia, oh, kujeni. Hata alikuwa anasema, oh, Rigathi, you are my brother, sina shida na wewe. Hata mimi sina shida na wewe. Ile shida iko ni kwamba uliua ndugu yako ukachukua bibi yake. Hiyo unajua kiutamaduni it is unforgivable, isn't it? You killed your brother and took his wife. And then you are saying, I have no problem with you, my brother. How?
Swali ndio hii. Nataka leo hapa Navakholo tuchukue rumu mbili, moja tuweke hapo, ingine tuweke hapo. Tuweke wasichana warembo wawili, tuweke hapo moja, tuweke hapo mwingine. Tuchukue Edwin Sifuna tuweke kwa hiyo room moja, na Oburu Odinga kwa hiyo room nyingine. Nani atatingiza blanketi? Harambee! Harambee! Mwisho.
Tumekuja kuondoa aibu ambayo vijana wawili wa kutoka hapa Western wametupatia. Mnawajua hao watu wawili? Wakati wanakula wanasema wakishiba hawasumbui. Mnawajua? Ndio wanaambia Ruto kura yao iko Western. Mnawajua? Mmoja anaitwa Bure, huyo ni Musalia Mudavadi. Mwingine anaitwa Bure kabisa, huyo ni Moses Masika Wetangula, ambaye sasa hata anapigwa na wanawake. Mambo ya Waluhya, sisi tunataka power saa hii, anatuambia ati tuchukue power 2027. Hiyo mtaku
If you trust me and give me that opportunity, I will not let you down. I will not let you down.
Nitamsahau mama mboga namna gani?
Williamruto moves at night with a torch, identifying land. And PS Nixon Korir, his tribesman, is the architect of grabbing land belonging to private Kenyans. And this land is being sold cheaply. And gullible Kenyans are buying.
Hii pesa ya Ruto haina receipt na haina deni. Wewe kula pesa lakini kura hakuna.
Like other people are saying that ODM is bought. It's bought by who? At my age, can somebody buy me? You buy me with how much?
A few moments later.
Ruto miaka milioni 10. Ruto two term.
Marais ameniambia nimsaidie.
Utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen, na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza.
A few moments later.
Alikuwa anasema ati jina yake unatafsiri vibaya. In fact si Murkomen, aitwa Murkomeno.
Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma.
Wewe mtu ya mitambo nitakupiga kofi vibaya sana wewe. Saa hii mambo inaendelea hapa, si mambo ya kucheza cheza hivyo unacheza cheza hapo.
We want zoning because this is our zone. Is Homa Bay not our zone? Those are our zones automatically without negotiation.
Shetani ashindwe. Eh? Shetani ashindwe mfululizo.
Na bado
Tafuta sera ya kuambia hao wananchi.
Nipange maneno ya bash kidogo.
Back to the bench with the ladies. There's lots of umama on the bench.
I I have to undergo medical procedure to believe a story by William Ruto. I mean, I have to go to...
I think mine is personal.
Yes, Your Excellency, my eyes are failing me, so I will leave this speech. Your Excellency, I stand before you today not to play the transient game of politics, but to answer the enduring call of statesmanship. As an elder in this nation, my heart bleeds for the future of every Kenyan child, from the shores of Lake Victoria to the hills of Central, and from the yes, Your Excellency, my eyes are failing me, so I will leave this speech. I will deposit it here with you people. But Your Excellency, we came here as a fraternity. We came here to gel together. We came here to fraternize. We came here to think about the future of our country.
How different would things be in ODM if Baba was still alive?
Baba was still alive, but Kenya would be in safe hands still.
Huh?
Kenya would be in safe hands.
So it's not in safe hands right now then?
No, what I'm saying is that I would not even lose sleep when Baba is alive.
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, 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 hey.
Hakuna kiongozi wa Kenya hii ambaye ametembea hii Nyeri kuliko mimi. Wale wote ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na mimi, hakuna hata mmoja. Hawajui kanisa iko wapi, hawajui barabara iko wapi, hawajui kazi ya wananchi iko wapi. They don't know.
A few moments later.
Ati yako Nyeri anasema ati anajua Nyeri kuliko Riggy G. Wewe William Ruto, I don't know what has happened to your head. How can you go to Nyeri ati kusema ati unajua Nyeri kuliko Riggy G? Mimi nimezaliwa huko, wewe umekuja tu juzi. Ruto saa hii is struggling for his survival. You saw him in Nyeri anaongelesha watu wanakaa kama miti. You saw pale watu ya Idi na vile wanapenda pesa. Lakini imefika pahali hata wakipenda pesa roho imekata. Imekataa.